Tutafurahi sana, lakini leo mchezo ambao tunakuja kuangalia mapema saa 10 kamili ni mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sport dhidi ya Mtibwa Sugar. Mpaka saa hizi kaka, ukiangalia yale majukwaa, umeshanielewa? Yale majukwaa mle ndani sidhani kama nafika watu hata 20, umeshanielewa? Kwa hiyo inaonekana hata wana Simba wenyewe wameshaisusia hii mechi yao. Kwa hiyo sisi wana Yanga tumekuja hapa kutamba, tumekuja hapa kuwaangalia hawa madunduka. Sisi tuna furaha za aina mbili. Tuna furaha Yanga ikishinda, tunafurahi Simba ikifanyaje? Simba ikifungwa. Kwa hiyo sisi kwetu ni nini? Ni furaha. Naitwa Kefa Chengula from Market Half London, mchaka mchaka chinja.
Bana Kefa.
Brother, nataka nikwambie. Ya, niambie baba lao.
Kuna swala hapa mjini ambalo linazungumzia Kibu Denis Prosper, ndio swala ambalo lina hit sana kwamba Kibu anahitaji pesa kubwa na amegoma kusaini Simba na inasemekana huko anaweza kanukia mitaa ya Jangwani. Hii kwako iko vipi?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huo mjadala nimeshauona, nataka niwaambie kitu kimoja. Na hii naizungumzia kupitia hii, na hii nataka kakaangu iwe ni siri. Yaani hii nakunongoneza wewe kwa sababu hii TV ni TV kubwa, kwa nakunongoneza wewe. Kibu Denis ni mmoja kati ya wachezaji wazuri Tanzania. Yaani huwezi kumwacha Kibu Denis. Umeshanielewa? Kibu Denis ni mmoja kati ya wachezaji wazuri Tanzania. Yaani yule mchezaji mimi mpaka leo natamani engineer mchukue kwa sababu yani kinachosababisha Kibu Denis wamuone kama ni mchezaji wa kawaida kwa sababu amekutana na makocha ambao hawana uwezo mkubwa, amekutana na makocha wenye uwezo mdogo. Kwa nataka nikwambie yule pale akienda kwa Super Gamondi, nakwambia yule atakuwa ni winga namba moja Tanzania. Kibu Denis na Rasta. Yaani azeweji sana anavyokimbia, jinsi anavyorani, kinachoonekana aonekane mchezaji mdogo kwa sababu yupo kwenye timu za kawaida, timu ambazo hazichukui makombe. Kwa nataka nimwambie Kibu Denis, sehemu salama ya kukuza kipaji chako au kufika kimataifa au kuonekana kimataifa ni Young Africans Sport Club. Huko Simba unapoteza muda wako tu bure. Umeona kina Inonga wanajivunja, wakina Chama wanaenda Zambia. Yaani ni hovyo hovyo. Kwa nataka nikwambie Kibu Denis, sehemu salama ya kuja kupata pesa nzuri, ya kuja kukuza kipaji chako, ya kuja kuonekana kimataifa ni Yanga Afrika peke yake. Hapo ulipo nimesikia wanasema bilioni 500, milioni 500. Milioni 500 kwa timu kama Yanga, kwa mtu kama Super GSM, kwa mtu kama Super Engineer, ni pesa ndogo sana.
Kwamba ni pesa ndogo sana.
Yaani hiyo ni bonus, ni bonus kwa wachezaji. Sasa milioni 500 ni pesa gani? Kwa sababu kama sisi Stephane Aziz Ki tumemchukua bilioni 2, Joseph Gwere Jitu Mwitu Msitu namba 9 bora tumemchukua kutoka Morocco bilioni 1. Sasa milioni 500 ni how? Jamani, ndio tulipofikia hapa. Mnasema mna tajiri namba moja Afrika, si ndivyo kaka? Wana tajiri namba moja Afrika, Mohamed Dewji. Sasa kama mna bosi namba moja Afrika, milioni 500 ni pesa gani? Yaani hiyo milioni 500 hata mimi mwenyewe kaka naweza nikatoa mfukoni au niwatolee. Milioni 500 natoa, ni pesa ndogo vibaya mno.
Hebu muoneshe hizo milioni ngapi?
Nasema hivi, hii hapa ni bilioni 200, umeshanielewa? Hii ni bilioni 200. Kwa hiyo bilioni 300 ipo benki. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Kibu Denis hata mimi mwenyewe naweza nikamsajili.
Kwa wewe mwenyewe unaweza ukamchukua Kibu.
Yaani achilia mbali Super GSM, achilia mbali Super Engineer, achilia mbali hata msemaji wetu Ally Kamwe. Mimi mwenyewe na uwezo wa kumsajili nani? Kibu Denis, kwa sababu Kibu Denis ni bilioni 500, milioni 500. Sasa milioni 500 ni pesa gani? Ina maana ni mishahara ya raundi 5 za Stephane Aziz Ki, kwa sababu Stephane Aziz Ki sisi pale kwetu ni milioni 50 mshahara anapata. Kwa hiyo ina maana tukisema tusitishe mishahara ya Aziz Ki ya mwaka mmoja, tunaweza tukapata bilioni 500 na tukamleta pale Kibu Denis. Kwa hiyo Kibu Denis nataka nikwambie kaka, hapo unapoteza muda, hiyo klabu imeshavurugana, imeshavurugika, haina mpango wote. Mpaka saa hizi beki zao za Simba ndio zimekuwa steka za timu pinzani. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, hata hapa leo Chanzi Rafia Mtibwa, Chanzi Rafia msimweke. Leo beki za Simba ndio steka zenu zinaenda kuwafungia magoli. Yaani leo Kennedy Juma anaenda kumfunga Ayub Black Lady. Umeshanielewa? Kennedy Juma anaenda kumfunga nani? Ayub Black Lady.
Ayub Black Red.
Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hapa tulipofikia Simba na Yanga ni mbingu na ardhi. Kibu Denis sehemu salama ni Yanga Africa Sport Club. Una lolote la kusema kaka? Kwa sababu mimi hapa namzuka, unavyozidi kuniuliza maswali ndio unazidi.
Kwa tutarajie nini, mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo wa kirafiki utakuwa ni mzuri sana. Mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sport na Mtibwa utakuwa ni mzuri sana kwa sababu Simba ni timu ya kawaida, haipiganii chochote. Mtibwa ni timu ya kawaida, haipiganii chochote. Otherwise Simba inapigania nafasi ya tatu kwa sababu Coastal Union saizi naye anataka nafasi ya tatu. Haya, huyu Mtibwa, Mungu nisaidie, sasa tunamuombea abaki ligi kuu. Kwa hiyo timu zote ukianza kuangalia, ndio maana ninasema mchezo wa kirafiki kwa sababu hakuna chochote kitakachoongezeka. Simba kishinda nafasi ya tatu ni ya kwake. Mtibwa akishinda hata kifungwa anashuka daraja. Sasa inaonekana kabisa kwamba huu mchezo hauna maana yoyote. Zaidi zaidi ninachowaomba, huu mchezo ukishaisha tuungane kwenda kuangalia mchezo mzuri wenye radha wenye hadhi kubwa wa Azam FC dhidi ya Namungo. Basi ndio kilichonileta mimi.
Kwa kumalizia, unazungumziaje hili swala mashabiki hawajajitokeza kwa wingi hapa kama ambavyo ilivyo kwa vilabu vikubwa hapa Tanzania? Leo mashabiki ni wachache kwelikweli, ukizingatia Young Africans huwa mnakuja wengi kwelikweli hapa.
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Yaani leo nimekuja hapa Kuja kuwasapoti, yani kuja kuhakikisha tunajaza uwanja. Mimi kuna crew ya watu kaka, nitakwambia kuna crew ya watu wamekuja kujazana hapa. Huu uwanja utajaa ndani ya muda mfupi, na hao wote ni mashabiki wa Yanga. Wao mashabiki wa Simba wamesusa timu yao, si ndivyo? Hii nataka niwaambie, hii Simba ni tawi la Yanga. Hatutakubali Simba ipotee, hatutakubali Simba ipotee kusikojulikana. Tutaipambania Simba, tutawapambania Watanzania wote kuhakikisha Simba inasimama, kwa sababu mimi ni mwana Yanga, nimekuja hapa kwa sababu Yanga, Simba ni tawi la Yanga, na sisi kama Yanga hatutakubali kwamba wananchi wenzetu waendelee kufanyaje kupotea. Asiyeipenda Simba akae nyumbani kwao. Sisi Yanga Africa Sport Club tumekuja hapa kumsupport Simba kuhakikisha anakaa sehemu salama. Kwa hiyo nataka niwaambie wote mliosusa Simba isuseni. Sisi Yanga Afrika wa kimataifa super ligi kuu Tanzania bara NBC bingwa FA bingwa, na kuja hapa leo kumsupport Simba Sport.